Naitwa Peter Mdidi. Peter Mdidi ni mwenyekiti wa CHADEMA wilaya ya Mvomero, lakini pia nilikuwa mgombea ubunge wa CHADEMA niliyepitishwa na kamati kuu mwaka 2020 katika jimbo la Mvomero. Kwa sasa mimi ni mjumbe wa kamati ya maandalizi ya Mheshimiwa Lissu, mjumbe wa kamati ya fedha. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwashawishi wadau, kuzungumza na wadau na kuona ni namna gani tunapata fedha kwa ajili ya maandalizi ya hii operation, uzinduzi wake rasmi. Tuna mambo makuu mawili ambayo kimsingi ndani hayo yanaweza kazaliwa mengine. Tunatamani tuzungumze kuhusu no reform no election. Natamani nizungumze no reform no election kwa maana ya kwamba hakuna mabadiliko ya kisheria hasa kwenye maeneo ya uchaguzi, basi uchaguzi hautafanyika. Lakini jambo la pili ambalo natamani nije kuzungumza na ninyi ni namna gani sasa tumejiandaa kwa ajili ya kuipokea hiyo operation, yani maandalizi kwa ujumla. Tuanze na hii no reform no election. Michakato ya chama chetu mpaka tamko litoke linatakiwa lipitie kwenye ngazi mbalimbali ya vikao maalum vya kimaamuzi. Ambao kikao maalum vya kimaamuzi ni kama ifuatavyo. Kwa ngazi ya kitaifa kuna kamati kuu, kuna baraza kuu na kuna mkutano mkuu. Sasa hii kauli au huu msimamo wa chama umepita kwenye ngazi zote hizo. Ulitengenezwa kamati kuu. Baada ya kamati kuu kuridhia kuona kutokana sasa na tathmini ya uchaguzi mbalimbali zilizofanyika, ukianzia chaguzi ya 2019, lakini ukija uchaguzi wa 2020 ambao ni uchaguzi mkuu, lakini ukija uchaguzi wa 2024, chama chetu kamati kuu baada ya kufanya tathmini ya kutosha ya nchi nzima hali ya kisiasa, ikaona itoke na maamuzi hayo na msimamo huo wa no reform no election, kwamba hakuna mabadiliko ya sheria za kiuchaguzi basi hakutakuwa na uchaguzi. Hiyo haikutosha, kamati kuu ikapeleka msimamo wao huo kwenye baraza kuu kwa ajili ya kupata ridhaa ya wajumbe wa baraza la mkutano wa baraza kuu, na kwa kauli moja mkutano wa baraza kuu ukakubaliana na hoja iliyotolewa na kamati kuu, hasa kuzingatia mazingira ya taifa letu, mazingira ya kiuchaguzi kwenye nchi yetu. Baada ya baraza kuu, mkutano wa mwisho wenye mamlaka mkubwa kuliko mikutano mingine yote ndani ya mfumo wa katiba yetu ya CHADEMA ni mkutano mkuu wa taifa. Basi maamuzi yale baada ya kutoka kwa baraza kuu yakaenda moja kwa moja kwenye mkutano mkuu, na mkutano mkuu kwa kauli moja tukakubaliana kwamba tutaenda sawasawa na msimamo wa kamati kuu ambao umeenda umepita kwenye mkutano wa baraza kuu na hatimaye umefika kwenye mkutano mkuu, tukaupitisha. Tukakubaliana na hoja ya kamati kuu baada ya kufanya tathmini. Lakini pia sisi wenyewe katika majimbo yetu na wilaya zetu tulipewa kazi ya kufanya tathmini ya kisiasa. Hali ya kisiasa ni mbaya, mfumo na sheria zilizopo za uchaguzi zinapendelea, hazina uwezo, yaani kutangazwa mgombea wa upinzani nje ya chama cha CCM inategemea na fursa, kwa maana inategemea na, tunasema ni kama zawadi kutoka kwa watawala. Tumeona 2019, tumeona 2020 hali imekuwa mbaya zaidi, tukaja tukaona 2024. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi na wote mnaonitazama, tunapozungumzia no reform no election, tunamaanisha yeyote aliyeingia kwenye uchaguzi, hasa watu wa CHADEMA, mwanachama yeyote wa CHADEMA ama kiongozi yeyote wa CHADEMA ama mgombea yeyote wa CHADEMA aliyeshiriki chaguzi mbalimbali hizo, tuanzie tu hapa karibu, uanze chaguzi 2019, 2020, 2024, yeyote aliyeingia kwenye chaguzi hizo hawezi kwenda kinyume na msimamo huu wa no election, no reform, no election.
Kwa sababu madudu yaliyokuwa kwenye chaguzi hizo yalikuwa ni madudu makubwa ambayo kimsingi hakukuwa na uchaguzi bali ulikuwa ni uchafuzi. Kuna kelele nyingi sana zinapigwa juu ya msimamo huu wa chama wa no reform no election. Na naamini wanaopiga kelele hizi za kukataa huu mfumo, kwa mfano ndani ya Chadema wanaopiga kelele kwa kukataa huu msimamo wa chama, aidha hawajawahi kugombea na kukutana na hii kadhia, ama wana maslahi yao nao wana maslahi binafsi ya kwao nje ya chama. Lakini ukikaa na kutafakari, ukaanza kutafakari 2019, ukaja ukatafakari 2020, ukaja ukatafakari 2024, hakuna yeyote mwenye uwezo wa kutafakari vizuri atakayepingana ama atakayeenda kinyume na msimamo huu wa no reform no election. Mimi binafsi nilikuwa mgombea 2020, lakini pia mimi kama kiongozi nilisimamia shughuli mbalimbali, hatua mbalimbali za kiuchaguzi 2019 tumeona. Tukaja 2020 tukaona, tukaja 2024 tumeona. Sasa baada ya kuyaona hayo yote, leo chama kinatoka na msimamo ambao ni msimamo wa kwenda, ni mwarobaini wa kwenda kupata haki ya kikatiba iliyokaa sawasawa, inayoweza kuheshimisha kura ya mpiga kura. Kwa nini niende kinyume na hiyo? Ama kwa nini atokee mtu mwingine aende kinyume na mawazo? Na mawazo tofauti, mawazo mbadala ni jambo la kawaida, lakini unapopeleka mawazo kwenye kundi ama kwenye taasisi, alafu taasisi inakwambia hili haliwezekani kwa sababu walio wengi wanataka hiki, ukiendelea kupinga huna tofauti na msaliti. Kwa binafsi niseme tu, no reform no election. Hii ndiyo mwarobaini wa chaguzi za hovyo zinazoendelea ama zilizofanyika ama zinazotakiwa kufanyika kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tukisema haya tunasema kwa ushahidi. Nitoe tu mfano mmoja. 2020 baada ya mimi kupitishwa na kamati kuu na chama changu mkutano mkuu wa jimbo kwamba ndiye mgombea ubunge, siku ya kurudisha fomu mimi niko kwenye ofisi ya umma ambayo narudisha fomu, nilitekwa ofisini. Watekaji wanafahamika kwa sababu walikuja hawajajificha. Tulipoanza kufuatilia hakuna lolote lililoweza kuzaa matunda kwa maana ya kupewa haki. Na kwa ushahidi tu, 2020 mimi baada ya kupatikana siku ya pili ya kutekwa, Wasamaria na ndugu tulipoenda kituo cha polisi, nilipewa PF3. Lakini lengo langu nataka niwaeleze tu kesi namba niliyopewa ya kutekwa nyara, ambayo ndio ilikuwa file namba ya kesi yangu, ilikuwa ni DAW mkwaju 11 mkwaju 901 mkwaju 2020, kituo cha polisi wa Midakawa. Toka hiyo faili imefunguliwa, toka hiyo hakuna chochote kilichokuwa kinafanyika. Na ni taarifa tu kwamba wakati tunafuatilia polisi wanadiriki kusema hatujui, hatuwafahamu, hatujawaona. Na wakati tumepeleka ushahidi na picha zao. Sasa nataka niseme nini? No reform, no election. Kama tunaitakia mema Tanzania, kama tunatakia mifumo imara Tanzania ya uchaguzi, kama tunataka kweli thamani ya mpiga kura, mpiga kura aone thamani ya kura yake, ni lazima tukubaliane kwenda kwenye hili. Kuna mambo mawili tunataka kufanyika. Serikali ina nguvu, ina maamuzi na ina uwezo wa kuamua muda wote kufanya mabadiliko. Nimemsikia waziri kwenye bunge hili la bajeti anasema kwamba waziri mkuu kwamba wamefanya reform na sheria zote ziko sawa na wanaita tume huru. Hivi hiyo tume huru wanayoita bado mkurugenzi huyo anayetangaza kwa ngazi ya jimbo ni mkurugenzi ambaye ni mteule. Wanasema atakuwa mtaalamu mmoja. Huyo mtaalamu anatokea wapi? Ni namna tu ameamua kubadilisha jina, lakini mfumo ni ule ule. Hoja yangu Ya msingi ni kwamba no reform no election ndiyo mwarobaini wa sheria mbovu za uchaguzi. Na mimi binafsi na watu wote wanaoniunga mkono kwenye jimbo langu na wanaozunguka jimbo langu, wale tunaozungumza lugha moja, tumekubaliana tutafanya uhamasishaji na kwa hakika tutafanikiwa kwamba kama mabadiliko haya hayatokuwepo tutahakikisha na uchaguzi huo hautofanyika. Tumejiandaaje na mapokezi ya no reform na uzinduzi wake? Na ndio maana kwenye kujitambulisha nilisema mimi ni moja ya mjumbe wa kamati ya fedha. Mmoja, tumetafuta fedha kwa wadau kwa sababu ni ukweli usiopingika, chama chetu kinaongozwa na wadau na sisi wenyewe viongozi. Kwa hiyo sisi viongozi tumejichanga, wadau tumejichanga, wamejichanga. Tuna aina fulani ya bajeti tunayoitaka kwa ajili ya kuandaa mkutano huo. Na bajeti hii sio kwa ajili ya kwenda kubeba watu kwa marori, sio kwa ajili eti ya usafiri wa wanachama wa kawaida watakaotakiwa kuja kusikiliza mkutano huo. Hapana. Bajeti hii ni kwa ajili ya maandalizi mbalimbali. Moja, kupata jukwaa. Mbili, kupata vyombo vya kwa mfano radio sound system. Ndio maana tunaenda kwenye uzinduzi rasmi. Kanda yetu ya kati uzinduzi tutafanya kati ya tarehe 13 ama 14. Tutaambizana hapo kwa sababu wanaofanya hii operation ni binadamu. Kuna nyakati mwingine kuna ratiba inaongezeka kulingana na mazingira yalivyo. Kwa mfano, viongozi wetu wakuu ambao ndio wanahusika na uzinduzi wako kanda ya kusini. Leo hii kusini kuna hali ngumu kabisa ya miundombinu. Kwa hiyo inawezekana wakachelewa ama inawezekana wakapata changamoto yoyote ya kimiundombinu. Kwa hiyo ndio maana hatukusema exactly itakuwa tarehe 13 ama 14, lakini ni kati ya tarehe 13 ama 14 ndio uzinduzi rasmi tutaufanya hapa Morogoro. Kama kanda ya kati tutafanyia Morogoro.
Sasa wewe ni kiongozi na tunaona.
Au angemaliza maswali yataja mwishoni.
Okay.
Sijajua.
Anyway, tuendelee.
Na mimi nayo kwangu mimi.
Kwa maneno kama nilivyokwisha kusema kwamba wanakuja watu wengi kutoka Malinyi, kutoka Morogoro Kusini Mashariki ambao saizi inaitwa Ngerengere, kutoka jimbo la Morogoro Kusini ambao saizi linaitwa Mvua, kutoka Mvomero, kutoka Mikumi, kutoka Kilombero, kutoka Mlimba, kutoka Kilosa, Gairo, kutoka Morogoro mjini yenyewe hapa. Kwa maana tuna majimbo 11 mkoa wa Morogoro. Hawa watu wote watafika. Kama nilivyokwisha kusema, fedha ambazo tunazichanga hasa na tukishirikisha wafadhili na wadau ni kwa ajili ya mambo hayo niliyosema. Nimesema kutafuta jukwaa kwa ajili ya maandalizi ya jukwaa lililo zuri ili ujumbe ufike, lakini pia kutafuta mfumo wa sauti, sound system, lakini pia kwa ajili ya fedha ya kuona ni namna gani tutaongoza hili swala pale, hasa wenzetu wanaotoka mbali, ikitokea kuna emergency yote, kama unavyofahamu wanapokaa binadamu chochote kinaweza ikatokea. Kwa hiyo tunahitaji fedha hizo. Kama nilivyokwisha kusema, fedha tunazozitafuta kwa wadau, fedha tunazozichanga sisi wenyewe sio kwa ajili ya fedha za kubeba watu kuwapeleka kwenye mkutano. Watu watafika wenyewe, lakini sisi kama chama lazima tuwe na fedha ambazo zitaweza kutupa endapo yatatokea mwenzetu yuko pale uwanjani amepata shida ghafla ya kiafya, tunamsaidiaje kwa haraka. Kwa hiyo hayo ndiyo malengo ya kutafuta hizo fedha. Mambo mengine ya watu kufika, mambo mengine sijui anayetoka wapi atafikaje, hayo ni wanachama wenyewe wanafanya. Na niwahakikishie tu watu, kwa mfano kila jimbo saizi tuna uhakika la kila jimbo watakuja wasiopungua watu 200. Kwa hiyo mtaona ni idadi ya watu kiasi gani watakao kuwepo pale kwenye uwanja ambao tutakaoenda kufanyia mkutano huo. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri na mpaka saizi tumefikia asilimia 99 ya maandalizi yote. Kwa hiyo sisi tunasubiri tu ratiba ya viongozi wetu kuweza kufika na kuzindua rasmi mkutano huu, operation hii ya No Reform No Election. Pia ifahamike, operation hii itazinduliwa kikanda Morogoro. Kanda yetu ina mikoa mitatu, ina mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida na mkoa wa Morogoro.
Kwa hiyo operation itazinduliwa mkoa wa Morogoro, operation itakayofanyika kanda ya kati, na baada ya hapo tutakuwa na mikutano kadhaa itakayofanyika kwenye majimbo mbalimbali ndani ya mkoa wa Morogoro. Tukitoka hapo itaenda mkoa wa Dodoma, tamalizia na mkoa wa Singida. Kwa hiyo kiufupi sana mambo yatakuwa ni hivyo, no reform no election. Wananchi wako tayari, lakini na sisi maandalizi ya uzinduzi huo tuko tayari. Kama nilivyokwisha kusema, tumefikia asilimia 99 ya maandalizi. Kwa hiyo tunasubiri tu viongozi wetu wafike ili tufanye uzinduzi, na baada ya uzinduzi huo hakutokuwa na kulala, kwa sababu viongozi wetu wa kitaifa wakishazindua, manake ndio imezinduliwa rasmi kwenye kanda yetu, kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo na sisi sasa viongozi mbalimbali wa majimbo na wilaya tutakuwa na kazi ya kwenda kufanya mikutano mpaka kwenye ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo Morogoro tumekubaliana mikutano ya uhamasishaji tutaenda kuifanya ngazi ya kitongoji. Kwa hiyo tutaenda kitongoji kwa kitongoji kuhakikisha kila mwananchi anafikiwa na mawazo haya, anafikiwa na mkakati huu. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kura ya Mtanzania inakuwa na thamani kwenye nchi yake. Asanteni sana.